Unajua, ngoja nikwambie. Kwanza Diamond pia so yeye ni mtu maarufu, sio mwanamuziki. Alikiba ni full package, ni mwanamuziki. Tunaposema mwanamuziki, unaweza ukatoa kazi zako bila kutegemea kiki. Kwa hiyo kwa upeo wake tusimlaumu muda mwingine, kwa sababu muziki unatakiwa umeishi kwenye muziki. Mimi anakuja THT, Diamond anabembeleza, anapambana kurekodi remix yake na Davido, anatuomba sisi tumpambanie, na tupo na marehemu Ruge. Muziki Davido anamkatalia, anambia bwana, huu muziki hajui. Tukamdanganya yuko ndani ya THT kwenye kiwanda cha muziki, ndio akakubaliwa kurekodiwa ile nyimbo. Ni sisi hapa tulipambana. Kwa hiyo muziki tukimlaumu hapa kusema yeye kaona hit song moja, msimlaumu, muda mwingine mwacheni, kwa sababu muziki unatakiwa uwe mtaalamu na ujua muziki. Mimi naujua muziki. Ndio maana nasema album ya Alikiba inaweza kukaa miaka 10 ile. Ikakaa miaka 10 na ikaishi. Yeye kaona single moja kwa sababu ndo anatafuta pa kutokea hii nyimbo zake ziende. Sasa utafanya interview bila kumtaja Mwijaku, bila kumtaja Alikiba, utasikilizwa vipi? Ilikuwa lazima angukie hapo aende. Kwa muda mwingine msimlaumu, naye anatafuta riziki, ana watu wengi wanamtegemea nyuma. Kwa hiyo tukizidi kumrudisha nyuma tutakuwa tunamharibia. Kwa hiyo tumwache papatu, naye anapata kidogo, anaambulia. Kwa hiyo kwa hapa kidogo naye alikuwa na haki azungumzie album aende mjini. We imagine kaongea masaa matatu, katumia masaa matatu manne anamdescribe Mwijaku, anamdescribe Alikiba. Unajua anatafuta kitu gani? Kwa muda mwingine mwache naye aende. Mwache aende. Mziki bado hajaujua, ndio maana hawezi kujua. Kuna Niteke mule, ameshasikiza Niteke? Acha Niteke, mwambie na asikize Miss Tabata. Aisikize Miss Tabata kama haijakuwa favorite song yake. Aisikilize, atenge muda tu. Nyimbo ina dakika ngapi? Masile, ina dakika 3 tu. Atenge dakika 3 asikize Miss Tabata. Alafu nenda kamoja kama atakubali kujibu. Kwa hiyo muda mwingine msimlaumu mtu. Mziki unataka watu wenye vichwa tunaujua mziki. Mimi nimekaa kwenye mziki miaka 8 na usoma mziki. Kwa hiyo acha hii miaka mingine unakuja kuishi kwenye mziki. Miaka 8 na usoma mziki. Ndio maana ukiinua wanamziki bado haingii
Kwa jamani, anachokiongelea Mwijaku ni kweli kabisa, kwa sababu mimi na Mwijaku tumekaa wote THT. Mimi namaliza as a boy 2005, naingia THT 2006.
kabisa.
Tumekaa mimi na Mwijaku anaelewa.
Kwa hiyo hilo jambo nasisitiza
Mke wake Mwijaku alikuwa Jangwani, tunapishana geti moja mbili tatu.
kabisa.
Kwa hiyo yani as a family unaelewa.
Mziki tunaujua
Na vipi kuhusu kwenye namba 3 aliongelea kama yeye ni msanii yupo kwenye top 3?
jamani. Ndio maana
Kwa degree zako na ukubwa.
kuna mtu maarufu na kuna mwanamuziki. Umeshapata? Leo unaweza ukatoka hapo ukaenda pale katikati pale ukaangusha furushi ukanya, unakuwa maarufu tena, unaweza ukapanda namba 1. Kwa kuna mtu maarufu na mwanamuziki.
Ukafanya nini? Ukaangusha nini?
Eh?
Ukaangusha nini?
Furushi la mavi ukajikuta unakuwa namba 1 maarufu round about tukienda.
La nini? Wapi hiyo?
Kwa hiyo kuna mtu lazima mjue kutofautisha, kuna mtu maarufu na mwanamuziki.
Jamani, nataka tuende kuangalia mchele nyinyi huyo.
Nyinyi mmekimbilia kugugo mtu maarufu. Mimi nimegugo msanii, mwanamuziki, full package.
Jamani, hebu tumuulize kidogo, kumbuka swali la mwisho, alafu mwisho wa siku tutafunga hapa kwa sababu muda na pia unatuacha.
Twende kwenye mchele. Njaa, na kuna pia kuna chakula nimeambiwa, waandishi msiondoke.
Wanapata chakula, umepata taarifa hizo kama chakula kipo.
Nimepata madam hapa kanambia. Madam anakana mifuko ya hela.
Anamuuzia mpira ndugu zangu, ukimaliza twendeni huko muondoke, mtasumbua gaga.
Haya. Mmemaliza maswali kwa tukumbuka. Haya basi tuelekee kwenye mchele.
Twende kwenye.